Bana, dirisha la usajili kwa nchi ya Uingereza na ligi kuu ya Uingereza limefungwa siku ya tarehe 1 mwezi Septemba majira ya saa 12 jioni hivi, lakini kulikuwa na hekaheka nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea katika siku ya mwisho ya usajili, yani tarehe 31 Agosti mpaka tarehe 1 Septemba. Vilabu vilikuwa vinafanya madili ya dakika za mwisho, wachezaji walikuwa wanatafuta timu kwa dakika za mwisho. Sasa nataka tuangalie madili ambayo yalifanyika katika ile siku ya mwisho ya usajili ya tarehe 31 Agosti na Septemba, lakini habari kubwa kabisa ni klabu ya Liverpool ambayo imemnasa mshambuliaji Alexander Isak kutoka klabu ya Newcastle United na iliweza kumnasa kwa dau la pauni milioni 120. Sasa Isak alikuwa anatakiwa na Liverpool kwa muda mrefu sana katika dirisha hili la usajili, lakini Newcastle walimgomea, waligoma kumuuza Isak, lakini mchezaji mwenyewe alilazimisha kuondoka Newcastle. Aliacha kufanya mazoezi pamoja na timu, alijitenga na timu akilazimisha kuondoka, na kocha mkuu wa Newcastle Eddie Howe kiukweli alipambana sana kuweza kumzuia Isak kuondoka, lakini alishindwa. Mwisho wa siku Isak ameondoka kwenda Liverpool siku ya mwisho kabisa ya usajili, na Newcastle ikabidi watafute mshambuliaji mwingine, na Newcastle akampata Yoane Wissa kutoka Brentford kwa pauni milioni 55. Sasa Newcastle ndo hivyo wakafanikiwa kumpata Wissa, lakini pia walimpata mshambuliaji Woltemade ambaye alitoka ligi ya Ujerumani naye akajiunga na Newcastle. Lakini tukihamia kwa upande wa Liverpool nao wakaja kufanyiwa ubaya ubwela, tunaweza tukasema, kwani Liverpool bana, siku ya mwisho ya usajili waliweza kumnyofoa Marc Guehi, nahodha huyu na beki wa Crystal Palace, kwenda kujiunga na Liverpool na kila kitu kilishakubaliwa. Pesa ya usajili Crystal Palace walilazimika kuikubali. Pia vipimo vya afya vilishakubaliwa na Marc Guehi alikuwa ameshaenda Anfield kufanya vipimo vya afya siku ya mwisho ya usajili, na Crystal Palace walikuwa wanatazamia kumsajili Igor, beki Igor, ili aje kuwa mrithi wa Guehi pale Palace. Sasa kilichotokea, Igor alifeli vipimo vya afya Palace. Baada ya kufeli vipimo vya afya Palace waka block uhamisho wa Marc Guehi kwenda Liverpool, wakazuia maendeleo ya kubadilishana documents na taratibu zote za kusign, kwani wasingeweza kuingia kwenye msimu mpya wakiwa hawana beki wakati kuziba pengo la nahodha Marc Guehi. Kwa hiyo wakablock Liverpool ambao walikuwa wanamchukua Marc Guehi kwa dau la pauni milioni 35, walikuwa wanafanya njia ya kumlazimisha mchezaji aondoke Palace wakati klabu yake ilikuwa inakataa. Kwa Palace wakawafanyia ubaya ubwela Liverpool dakika ya mwisho wakamtunza Marc Guehi. Kwa Marc Guehi ameshindwa kwenda kujiunga na Liverpool. Hizo ndo habari za moto moto kabisa, lakini tuhamie upande wa Chelsea. Chelsea wao walihitaji kumuuza Nicolas Jackson kwenda Bayern Munich, na habari ni kwamba Nicolas Jackson ameenda kukamilisha usajili wake na Bayern Munich. Ikumbuke kwamba Jackson alikuwa anatakiwa na Bayern Munich hapo awali, Chelsea wakamruhusu aende kukamilisha usajili wa mkopo, lakini baada ya kuumia kwa Liam Delap mechi iliyopita, Chelsea wakamwamuru Jackson, wakamwomba arudi kwenye klabu yao ili aendelee kuichezea. Jackson alikataa. Kwa hiyo zingatia sana kukataa kwa Jackson kurudi Chelsea, na Jackson hatimaye ameenda Bayern kujiunga kwa mkopo, dau likiwa ni euro milioni 15, kukiwa na kipengele cha kununua kama wataridhishwa naye basi watamnunua. Yani kuna kipengele hicho cha kununua ambacho sasa kinaweza kikafanya usajili wote wa Jackson kwenda Bayern kufikia mpaka euro milioni 81 ama pauni milioni 70 ndizo hela ambazo Chelsea walikuwa wanazitaka. Vilabu vingi vilishindwa kumchukua Jackson kutokana kwamba Chelsea walikuwa wanataka fedha nyingi, pauni milioni 70 kwa ajili ya Jackson. Sasa mwisho wa siku Jackson ameenda Bayern Kamilisha usajili wake wa mkopo wa mwaka mmoja kukiwa na kipengele cha kuweza kununuliwa, lakini Chelsea wao wakamchukua kiungo mshambuliaji Buonanotte kutoka klabu ya Brighton and Hove Albion kwa mkopo wa mwaka mmoja kukiwa hakuna kipengele cha kuweza kumsajili. Cole Palmer aliumia mchezo uliopita wa ligi kuu kabla tu ya mechi kuanza, aliumia. Kwa hiyo sasa kiungo mshambuliaji ambaye walikuwa wanataka kumchukua Xavi Simons alichukuliwa na Tottenham Hotspur. Kwa hiyo Chelsea wakaona option ni kumsajili Buonanotte. Kwa Buonanotte anakuja Chelsea kwa mkopo wa msimu mmoja bila kuwa na kipengele cha kununuliwa. As soon as dirisha litafungwa, as soon as mkopo wake utaisha, anamaanisha anarudi zake Brighton and Hove Albion. Kiungo huyo kijana kabisa, raia wa Argentina. Chelsea wakamrudisha Marc Guiu, mshambuliaji wao huyu ambaye walimtoaga Barcelona, lakini walitangaza kumpeleka kwa mkopo Sunderland katika dirisha hili kutokana na majeraha ya mshambuliaji Liam Delap. Inaonekana Liam Delap atakuwa nje kwa muda kidogo. Sasa Chelsea baada ya kuumia Liam Delap, kama nilivyokuambia awali, walijaribu kumrudisha Nicolas Jackson, lakini sasa Jackson akagoma, akasema mimi siwezi kurudi kwa kuwa mmeshaniacha. Lakini Guiu alivyoitwa alikubali kutokana kwamba yeye alikuwa kwa mkopo Sunderland na tayari alishaichezea Sunderland michezo mitatu kwenye ligi kuu msimu huu. Kwa ameweza kurudi Chelsea. Kumbuka kwamba msimu uliopita Guiu alikuwepo Chelsea, aliweza kuifungia magoli 6 katika michuano yote msimu uliopita. Kwa hiyo amerudi katika klabu yake mama. Tukihamia kwa upande wa Arsenal. Arsenal bwana wamekamilisha usajili wa beki Piero Hincapie kutoka klabu ya Bayer Leverkusen, lakini wanamchukua Hincapie kwa mkopo kutoka Leverkusen, mkopo wa mwaka mmoja, kukiwa na kipengele cha kumnunua kama performance zake zitakuwa vizuri. Hincapie beki huyu anaenda kujiunga pamoja na Arsenal na ameshatambulishwa na Arsenal. Gunners wamepata beki mwingine. Sasa nahamia Manchester United. Manchester United walifanya usajili wa dakika za mwisho wa golikipa Senne Lammens. Senne Lammens kutoka Ubelgiji, wamemchukua Manchester United na ataenda kuwa golikipa wao namba moja, haswa baada ya golikipa Andre Onana kushuka kiwango. Kwa hiyo Andre Onana atakuwa chaguo la pili ama chaguo la tatu, lakini Senne Lammens atakuwa ndiye golikipa namba moja wa Manchester United baada ya kufanya hivyo dakika za mwisho. Na hili dili la Lammens limeua dili la golikipa wa Aston Villa Dibu Martinez ambaye yeye alikuwa anatazamia kwenda kujiunga na Manchester United. Sasa baada ya hili dili Man United kumsajili Lammens, Dibu Martinez anabaki zake Aston Villa. Manchester City sasa upande wao bana wamemuuza Nicolas Akanji kwenda Inter Milan. Samani hawajamuuza bali wamemtoa kwa mkopo wa msimu mmoja huku, lakini wamepokea fedha ya euro milioni 2 kutoka kwa Inter Milan. Wamepokea fedha hii ya euro milioni 2, hawajamuuza mazima, lakini wamemtoa kwa mkopo na kuna kipengele cha kuweza kumsajili mazima ambacho jumla kitafikisha dili hili kuwa euro milioni 15 kama Inter watahitaji kumnunua, na kama Inter watachukua ubingwa wa ligi kuu ya Serie A msimu huu, basi Akanji atanunuliwa mazima na Inter Milan. Na kipengele kingine walichoweka kwenye hili dili ni kwamba kama Akanji atacheza nusu ya michezo ya Inter Milan msimu huu, tuseme kama Inter itashiriki michezo 51 au 50 msimu huu, basi kama Akanji atacheza michezo 25, hiyo ita trigger hiki kipengele cha Akanji kusajiliwa na Internazionale Milano kwa mazima. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa heka heka za usajili katika siku ya mwisho ya dirisha la usajili. Kumbuka habari kubwa ni Liverpool kumsajili mshambuliaji Alexander Isak kutoka Newcastle baada ya mbilinge mbilinge za muda mrefu sana. Kumbuka Marc Guehi dili lake ambavyo ilikuwa alishafanyiwa vipimo vya afya Liverpool, kila kitu kilikamilika. Ghafla Palace wakablock dili na dirisha limefungwa, Usajili wa Guehi kwenda Liverpool umekwama, kwa Guehi amerudi Palace. Mimi ni Gerald Fumbi, ni MaleB TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, YouTube, tufuatilie TikTok, tufuatilie Instagram, tufuatilie Threads, Facebook uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo.